Ya mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, karibu katika chaneli yetu. Kama bado huja subscribe chaneli hii, cha kufanya ni kubonyeza subscribe button iliyopo chini ya video hii, lakini pia hakikisha unabonyeza hicho kikengele ili usipitwe na taarifa zote za kimichezo takazo kusogezea hapa katika chaneli yako bora kabisa ya kimichezo. E bana, tetesi za usajili ndani ya klabu ya soka ya Simba zimeendelea kupamba moto, ambapo tumeweza kuona klabu ya soka ya Simba ikiingia katika mzozo mkubwa na mchezaji wake beki kisiki, beki wakati Henock Inonga, ambapo inaelezwa kuwa Henock Inonga ametimkia Ufaransa kwa ajili ya mapumziko, huku akiwa bado na mkataba ndani ya klabu ya soka ya Simba mpaka 2025. E bana, Henock Inonga amesikitishwa na kile ambacho kinaelezwa kuwa yeye mkataba wake unaishia 2025 na wakati mkataba wake unaishia 2024. Moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvizungumza Henock Inonga ni kwamba, namnukuu hapa, amesema mkataba wangu unaishia 2024 na sio 2025 kama inavyodaiwa. Mimi sijui huo mkataba wanaosema wao, mimi ninavyofahamu ni kwamba mkataba wangu unamalizika msimu huu na hivyo ndivyo ilivyo. Hili jambo lipo kwa wanasheria wangu kwa sasa na nipo Ufaransa kwa mapumziko. Amesema hayo Henock Inonga, beki kitasa wa klabu ya soka ya Simba, ambaye kwa sasa anahitaji kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini mpaka sasa mkataba wake unaonekana bado unaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Bana, hebu tuandikie maoni yako wewe kama shabiki wa klabu ya soka ya Simba hapo chini, na mimi nitakuja kushare mawili matatu na wewe katika swala zima la kimichezo.